Tilia, tutaanza maombi ya mfungo siku ya kesho na nitakuwa na maombi ya live moja kwa moja kupitia YouTube, tukapate kuomba Mungu rehema. Kila mlango wa shetani uliofunguka kwenye maisha yetu ukaleta mateso, ukaleta hali zote za kutokuwa na amani, kukosa burudani katika moyo wako. Kuna watu wanateswa na mambo mengi sana, matatizo mengi kwenye maisha yao. Twende mbele za Bwana tukamwambie Bwana akapate kututakasa. Kwa nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu akurehemu. Lia mbele za Bwana, lia mbele za Bwana, mwambie Bwana, kama unaweza ukalia, lia mbele za Mungu. Biblia inasema wako wapi wanawake waombolezao? Wako wapi wanawake wanaoomboleza? Hebu nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu akurehemu, akutakase. Pengine ulishawahi kuingia katika dhambi ya kuwazungumzia watumishi wa Mungu. Kila unachojaribu kukifanya hakiendi, kila unachojaribu kufanya hakiendi. Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu akurehemu mchana wa leo. Mwambie Bwana, ninakuja mbele zako kwa toba. Sema, "E Bwana Yesu." Ongea kwa sauti. Sema, "E Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba rehema na masamaha juu ya maisha yangu kwa ajili ya kila dhambi niliyoifanya kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo, hata kwa dhambi zile nilizozifanya kwa njia ya ndoto.
E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Ninaomba rehema na masamaha juu ya maisha yangu kwa ajili ya kila dhambi niliyoifanya kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo, hata kwa dhambi zile nilizozifanya kwa njia ya ndoto. Ninaomba rehema, ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani.
Naomba rehema, naomba unisamehe, naomba unitakase kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani.
Ninaomba urehemu, ninaomba unirehemu, ninaomba unitakase hata kwa dhambi za siri ambazo nimezifanya, watu hawaoni, lakini wewe unaona.
Ninaomba urehemu, ninaomba unirehemu, naomba unitakase hata kwa dhambi ya siri ambazo nilizifanya, watu hawajui, lakini wewe unaona.
Nirehemu e Bwana, hata kwa kusengenya watu wengine.
Nirehemu e Bwana, hata kwa kusengenya watu wengine.
Nisamehe Bwana kwa kuwa na wivu, kuwaonea wivu wengine kwa kufanikiwa kwao.
Nisamehe Bwana kwa kuwa na wivu, kwa kuwaonea wivu wengine, kwa kufanikiwa kwao.
Nisamehe Mungu kwa kuwa na uchungu, nimeshindwa kusamehe.
Nisamehe Mungu kwa kuwa na uchungu, nimeshindwa kusamehe.
Ninaomba unirehemu.
Ninaomba unirehemu.
Neno lako linasema tuwasamehe wengine kama vile ambavyo unatusamehe wewe Bwana.
Neno lako linasema wasamehe wengine kama vile wewe unatusamehe.
Ninaomba rehema mchana wa leo.
Ninaomba rehema mchana wa leo, ninaomba unirehemu Bwana, ninaomba unifutie hatia zote, malango yote ya dhambi yaliyofungulia shida, mateso, adha kwenye maisha yangu.
Ninaomba unirehemu Bwana. Ninaomba unifutie hatia zote, malango yote ya dhambi yaliyofungulia shida, mateso, adha kwenye maisha yangu. Malango haya ya dhambi yafungwe siku ya leo kwa jina la Yesu.
Malango haya ya dhambi yafungwe siku ya leo kwa jina la Yesu.
Nenda mbele za Bwana, hebu omboleza mbele za Bwana. Natamani kusikia wanawake wanaoomboleza mahali hapa. Lia kwa ajili ya dhambi zako mwenyewe, hebu lia kwa ajili hata ya kizazi chako. Mwambie Bwana achilie rehema. Ukiangalia mambo ambayo yanaendelea sasa hivi duniani ni mambo mengi sana ambayo yanafungulia mlango wa shetani kuleta hatari kwenye maisha yetu. Mwambie Bwana kurehemu, mwambie Bwana kutakase. Baba, tunaomba rehema, e Mfalme. E Mungu wa milele, ninaomba rehema e Bwana. Ninaomba achilia rehema zako e Mungu juu ya maisha yangu e Bwana. Hata pale ambapo e Mungu nimeshindwa kufanya katika nafasi ambayo Bwana nimekusudiwa kuifanya. Ninaomba rehema Bwana, ninaomba rehema zako Bwana. Ninaomba rehema e Mungu, nisamehe Bwana, niondolee kila uovu e Bwana. Nitakase e Mungu wa milele, unioshe e Bwana kwa damu yako ya thamani, unitakase e Mungu. Baba, ninaomba achilia rehema Mfalme, naomba achilia rehema e Bwana, achilia rehema e Bwana katikati ya ghadhabu yako Bwana. E Mungu, ninaomba ukumbuke, ukumbuke rehema zako Mungu wa milele katikati ya ghadhabu zako Bwana. E Mungu, ukumbuke, kumbuka rehema e Bwana katikati ya ghadhabu yako Bwana. Achilia rehema Mfalme wa amani, naomba achilia rehema zako Mungu wa milele, achilia rehema zako Mungu mwenye enzi. Baba, achilia rehema, nisamehe Mungu, unioshe e Mungu kwa damu yako, nitakase. Hebu maanisha, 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 omba, maanisha, mwambie Bwana akurehemu. Mimi nakwambia kuna vitu ambavyo vingi Mungu atafanya kwenye maisha yako ukianza kuishi maisha ya toba na ya rehema muda wote. Mwambie Bwana akuoshe. Bwana, ninaomba unioshe e Mungu, ninaomba rehema zako e Bwana. E Mungu, ninaomba unifutie hatia zangu zote e Bwana. Ninaomba rehema e Mfalme wa falme, Bwana wa mabwana. Ninaomba achilia rehema zako e Mungu wa milele. Oh Yesu Mfalme, naomba achilia rehema e Bwana. Naomba achilia rehema e Mungu wa milele. Baba, ninaomba rehema zako, ufute Bwana hatia zangu zote, Unifutie hatia zangu zote e Bwana, unifutie hatia zangu zote e Bwana, unifutie hatia zangu zote mfalme wa amani, unifutie hatia zangu zote e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo e Bwana. Ninaomba rehema e Mungu kwa ajili ya familia yangu e Bwana, kwa ajili ya uzao wangu na watoto wangu e Mungu. Ninaomba rehema e Bwana kwa ajili ya watoto wako e Mungu. Achilia rehema Bwana, tusamehe e Mungu, tusamehe Bwana, turehemu e mfalme wa amani, achilia rehema zako e Mungu. Ninaomba rehema e Bwana, e Bwana, achilia rehema e Mungu, tunaomba rehema e mfalme, tunaomba rehema e Mungu, kama vile Esta e Bwana aliomba rehema mbele zako e Mungu, aliwaitisha Wayahudi wote kwa ajili ya rehema e Bwana, nawe ukaponya nchi yao e Mungu wa milele. Bwana, naomba rehema. E Mungu mwenye enzi, achilia rehema zako mfalme. Oh, achilia rehema zako Mungu mwenye enzi. Oh Mungu wa milele, naomba achilia rehema e Bwana. E Mungu, achilia rehema e Mungu, katikati ya ghadhabu yako Bwana, kumbuka rehema zako e Mungu. Oh Mungu, achilia rehema. Mungu, ninaomba rehema, utusamehe, tusamehe Bwana, turehemu. Bwana Yesu, naomba rehema Bwana, tusamehe Mungu, tusamehe Bwana, samehe mume wangu Bwana, samehe uzao wangu Mungu, samehe kanisa lako Bwana. Yesu Kristo, samehe. Mungu wa milele, usamehe kila mlango wa dhambi uliofunguka ukaleta laana kwenye maisha yetu Bwana. Ninaomba achilia rehema Bwana, ninaomba achilia rehema Mungu wa milele, achilia rehema. Achilia rehema e Bwana. O Mungu wa milele, achilia rehema zako Baba, ninaomba achilia rehema, achilia rehema e Mungu, ikiwa kuna uharibifu wote ambao uliwekwa mbele yetu kwa ajili ya dhambi tulizofanya, e Mungu, ukaachilie rehema zako Yesu, ukaachilie rehema e Mungu, ukaachilie rehema e Mungu, ukaachilie rehema e Bwana, e Baba, achilia rehema uharibifu wote uliowekwa mbele yetu e Bwana, uliowekwa kwa ajili ya uzao wetu e Mungu. Oh, Mfalme, achilia rehema. Yesu Kristo, achilia rehema e Bwana. E Mungu, achilia rehema. E Mungu, tunaomba achilia rehema. Umesema tutubu dhambi zetu zifutwe. E Bwana, tusamehe Bwana kwa kuwa na miungu migeni, Bwana kwa kutenda sio kupendeza. Bwana Yesu, achilia rehema. Oh Mfalme wa amani, achilia rehema. Mungu mwenye enzi, achilia rehema. Bwana mwenye mamlaka, achilia rehema. Kila tulilofanya ovu mbele zako likafungua mlango wa dhambi, e Mungu, ninaomba achilia rehema. Gairisha, gairisha, gairisha mabaya yote tuliyopangiwa e Bwana kwa kukutenda dhambi, utugairishie kwa damu yako e Bwana, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unajua umeshawahi kuzungumzia vibaya kuhusu watumishi wa Mungu kwa namna yote ile, tuende mbele za Bwana, mwambie Mungu akapate kukurehemu. Kuna mabaya ambayo pengine alikuwa ameandaliwa mbele yako, Bwana akapate kukutakasa, akuoshe, aondoe kila kizuizi. Kumbuka ya kwamba Roho Mtakatifu hakai ndani ya mtu ambaye ana uchafu ndani yake. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana akusaidie, akutakase, akuondolee hiyo laana ya kuzungumzia watumishi wa Mungu. Sema, ee Bwana Yesu, ninaomba unirehemu, ninaomba unitakase pale ambapo kinywa changu kimekuwa chepesi kuwazungumzia wapakwa mafuta wako uliowaweka kwa ajili ya roho zetu. Ninaomba Baba unisamehe, ninaomba Baba unirehemu ikiwa kuna mabaya yote yaliyoandaliwa mbele yangu kwa ajili ya dhambi hiyo, Baba uyafute, Baba uyafute, Baba uyafute. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana akutakase, akuoshe kwa ajili ya kuwazungumzia wapakwa mafuta wa Mungu. Mungu, ninaomba rehema e Bwana. Inakuja mbele zako Mungu, ninaomba rehema pale ambapo Bwana ulimi wangu ulitamka maneno yasiyofaa Dhidi ya wapakwa mafuta wako e Mungu, ninaomba uachilie rehema zako mchana wa leo. Ninaomba rehema zako e Mungu mchana wa leo. Baba, ninaomba achilia rehema zako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Baba, achilia rehema. Mfalme, achilia rehema. Mungu mwenye enzi, achilia rehema zako kwa damu ya Yesu. Baba, ukafute kila mabaya yote yaliyoandaliwa mbeleni mbele yangu Bwana, kwa sababu ya kuzungumzia watumishi wako, pengine hata sikuwazungumzia, nimesapoti wale ambao walikuwa wanawazungumzia vibaya. Bwana, nioshe nitakase. Mwambie Bwana, paza sauti yako, mwambie Bwana akusamehe, mwambie Bwana akuoshe, usijihesabie haki. Mwambie Bwana akuoshe, mwambie Bwana akurehemu, mwambie Bwana akuoshe. Oh Yesu Kristo mfalme, oh mfalme wa amani, kwa damu ya Yesu. Baba, achilia rehema Bwana, achilia rehema zako e Mungu, pale ambapo Mungu tumetenda sio kupendeza. Baba, achilia rehema Bwana, achilia masamaha Baba, achilia utakaso. Yesu, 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 mfalme wa mfalme, Bwana wa mabwana. Baba, Mungu, achilia rehema e Bwana, achilia rehema e Mungu, e Mungu tusamehe. Baba tusamehe, Mungu turehemu, achilia rehema Mungu katikati ya ghadhabu yako Baba, kumbuka rehema Baba, kumbuka rehema, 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 rehema. Baba, rehema, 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 rehema e Mungu, usiache ghadhabu yako Bwana ikawaka juu yetu e Mungu. Mungu, achilia rehema e Bwana, achilia rehema e Mungu wa milele, achilia rehema e Bwana, ghadhabu yako Mungu isiwake juu yetu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba rehema kwa kila ndoto mbaya ambayo nimeota ikanajisi roho yangu na mwili wangu. Nimelishwa vyakula katika ndoto, nikashiriki kwenye uchawi kupitia ndoto bila mwenyewe kutaka, bila ridhaa yangu. Baba, ninaomba rehema. Baba, ninaomba unirehemu. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana akusamehe, mwambie Bwana akuoshe. Umeingia kwenye uchawi bila kujua, umelishwa vyakula. E Mungu, naomba rehema e Bwana. E Mungu, naomba rehema, naomba rehema, samehe Bwana kila dhambi kupitia ndoto. E Bwana, achilia rehema zako. E Mungu, achilia rehema zako. E Mungu, achilia masamaha yako. E Bwana wa milele, achilia rehema. O Mungu, tusamehe, gairisha ghadhabu yako juu yetu e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Naomba rehema e Bwana, hata kwa wale ambao wameshiriki matendo ya ngono kupitia ndoto. Baba, kafute hiyo dhambi ya uzinzi na uasherati kupitia ndoto e Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mfalme wa wafalme, kwa damu ya Yesu, kwa damu yako Bwana, katakase maisha yetu e Bwana, katakase e Mungu, ili tukapate kuburudishwa, ututakase e Mungu wa milele. Oh Bwana, ukatutakase katika jina la Yesu.
Zako nimetenda mabaya mbele zako Baba, nakuomba unisamehe, ninakuomba unisamehe Mtakatifu.
Amen. Tutaendelea na toba hii kwa kina katika hizi siku tatu. Kwa ni kuombe ushiriki maombi haya ya toba, yatafungua vitu vingi kwenye maisha yako, na ile milango ya shetani ambayo ilikuwa inaendelea kukutesa haitakutesa tena. Sasa hivi tuende mbele za Mungu tukaombee swala la maombi. Natamani Mungu afanye impartation ya nguvu zake kwenye maisha yako. Uwe ni mwanamke wa maombi ambaye unaweza ukakaa masaa mengi kwenye magoti. Mwanamke anayeomba ni hatari sana katika ulimwengu wa kiroho. Ukiwa muombaji, hapo ndipo sehemu ambapo unaweza ukaona jinsi ambavyo Mungu anatetea maisha yako. Kukaa katika maombi ndiyo ujanja, sio kutumia mitandao ya kijamii, kutumia muda mwingi kwenye mitandao ya kijamii, kutumia muda mwingi kufanya mambo mengine ambayo siyofaa, lakini uingie muda mwingi kwenye maombi.
Twende mbele za Bwana. Natamani Mungu hiyo nguvu ya maombi ambayo ameiweka ndani yangu akupe na wewe zaidi, akupe nguvu ya kuomba sana katika ulimwengu wa kiroho. Uwe ni hatari sana katika ulimwengu wa kiroho. Uwe ni mwanamke ambaye unaweza kukaa kwenye magoti masaa mengi sana, na Mungu leo anaachilia hiyo nguvu ya Mungu mahali hapa. Mungu anakwenda kuimpact nguvu ya maombi. Hata kama ulikuwa huwezi kuomba, utaanza kuomba masaa mengi. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, mwambie mfalme akapate kuachilia nguvu ya maombi. Baba, katika jina lipitalo majina yote, Bwana, umesema wako wapi wanawake waombolezao? Bwana, nasi tupo hapa wanawake waombolezao. Bwana, ninaomba Mungu, ninaomba nguvu ya maombi, hiyo nguvu ya maombi e Bwana. Ninaomba nguvu ya maombi e Mfalme. Mungu wa milele, achilia nguvu ya maombi mchana wa leo. Mungu, tunaomba achilia nguvu ya maombi. Tunatamani uinue Bwana wanawake wenye nguvu za kuomba, sio wanawake wenye nguvu za kusengenya, bali wanawake wenye nguvu za kukaa kwenye magoti, kuomba kwa muda mrefu, kulia mbele za Bwana. Oh, mafuta yanamiminika, yanamiminika, yanamiminika. Unamiminiwa mafuta, unamiminiwa mafuta, mafuta yanamiminika. Yes, yanamiminika. Andaa moyo wako, andaa moyo wako, andaa moyo wako. Kadiri vile unavyo na kiu, ndivyo ambavyo Bwana anamimina mafuta. Bwana anakumiminia mafuta, unamiminiwa mafuta. Yes, malaika wanakumiminia mafuta ya maombi, unamiminiwa mafuta ya maombi mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana anaondoa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nasikia ndani yangu tufanye maombi haya, alafu nitakuelekeza kitu cha kufanya. Unaweza kuona tuna dakika chache, lakini ukimaanisha kuna kitu Mungu atafanya mchana wa leo. Kuna kitu Mungu ata impact kwenye maisha yako, kitakwenda kubadilisha maisha yako. Mimi kuna kipindi wachawi wanajaribu kufanya wanaotaka kuyafanya wanashindwa kwa sababu ya nguvu ya maombi ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Wananipigia simu, wanasema hivi, wewe unaenda kwa mganga gani? Mbona kama una agano kubwa? Mimi nawaambia mimi siendi kwa mganga. Mimi mganga wangu ni Yesu, Bwana wa mabwana, na magoti ndiyo chakula changu. Nenda mbele za Bwana, sema, Bwana, ninaomba uniondolee kiu ya mambo ya dunia, kiu ya mitandao ya kijamii, kiu ya mambo ya dunia, kiu ya dhambi. Leo ninaikausha kwa jina la Yesu. Ninakausha kila kiu ya kidunia inayonizuia kuomba, inayonizuia kukaa kwenye magoti. Hiyo kiu ninaikausha kwa jina la Yesu. Omba, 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 kausha hiyo kiu. Piga makofi, omba, kausha hiyo kiu. Inasimama, simama, simama hapo ulipo, simama. Hebu kemea hiyo roho, hiyo kemea hiyo roho, hiyo roho inayokuzuia kuomba, ikemee kwa jina la Yesu. Ninakemea kila roho ya kuzimu ambayo inazuia maombi, ninaikemea kwa damu ya Yesu. Ninakemea kila nguvu ya giza, ninaikemea kiu ya mambo ya dunia, hiyo kiu inayonivuta kwenye mambo ya dunia.
Ambao watu wamemiminia mafuta ya maombi.
Ninakemea kwanza hiyo nguvu hapo. Kemea hiyo kiu, kemea, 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 kemea. Ongeza juhudi, kemea, kemea hiyo nguvu. Kemea hiyo nguvu ya hiyo, kemea hiyo nguvu inayokuzuia usiomba. Omba, omba mwanamke, ipo nguvu ya Mungu mahali hapa. Ipo nguvu ya Mungu mahali hapa. Ongeza juhudi, omba, ongeza. Jitenge na hizo roho zote zinazokuzuia usiombe. Hiyo minyororo ya kuzimu inayokushikilia usiombe, leo ninaikata, ninaikata hiyo minyororo iliyoshikilia miguu yako, iliyoshikilia miguu yako, iliyoshikilia kiuno chako, inakuzuia kuomba, inakuzuia kuomba. Ninaikata hiyo minyororo, inakatika, inakatika. Piga makofi, omba, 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 omba. Kata hiyo minyororo, hiyo minyororo inakatika iliyokushikilia. Haya magereza ya kishetani yaliyokushikilia usiombe, leo ninayapasua, yanakuachilia kwa damu ya Yesu. Unawekwa huru, unawekwa huru. Kila nguvu ya giza inakuzuia usiombe, ninaipiga kwa damu ya Yesu. Piga, achilia kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Watu wako wanawekwa huru leo, wanawekwa huru leo. Inakausha kila kiu ya dhambi, inakausha kila kiu ya mambo ya dunia, Inakauka, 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 inakauka katika jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Malaika wako tayari mahali hapa, wamebeba vyombo vilivyojaa mafuta. Oh, moyo wako tayari upokee. Kuna mambo ambayo Bwana anaenda kuyafanya baada ya maombi haya, na utasema hakika nimemiminiwa mafuta ya maombi. Nyosha mikono yako juu, mkaribishe Bwana, mkaribishe, mwambie karibu Bwana wa mabwana, unimiminie mafuta. Mafuta yanamiminika. Hebu nenda mbele za Bwana, Bwana akumiminie mafuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu namimina mafuta. Malaika za Bwana na kumiminia mafuta. Mwanamke unamiminiwa mafuta, lia mbele za Bwana, omboleza. Mafuta yanamiminiwa, mafuta ya maombi, unamiminiwa mafuta ya maombi, unamiminiwa mafuta ya maombi. Nasikia ndani yangu kuna watu ambao hawajajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kama una nguvu za Roho Mtakatifu hautaweza kuomba. Hautaweza kuomba kwa muda mrefu. Bwana anakumiminia mafuta, at the same time anakujaza na nguvu za Roho Mtakatifu. Sema asante Yesu, sema asante Yesu. Rudia mara nyingi, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Sema asante Yesu, ongeza sauti mwanamke. Hiyo kiu yako na bidii yako ndio itakupa nguvu za Mungu mchana leo. Hiyo juhudi yako, sema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Ukijisikia kunena kwa lugha, anza kunena kwa lugha. Roho Bwana anakufurikia, unafurikiwa na mafuta. Asante Yesu, sema asante, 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 asante Yesu kwa mafuta, kwa damu ya Yesu. Watu wanajazwa, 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 unajazwa, unajazwa mchana leo, unajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, unamiminiwa mafuta ya maombi, mafuta ya kuomba muda mrefu, mafuta ya shangwe. Bwana anakumiminia mafuta. Omba, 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 omba. Sema asante Yesu. Kama unaweza kunena kwa lugha, nena, nena sana uwezo wa Roho Mtakatifu. Unamiminiwa mafuta. Yes, mafuta yanamiminika, mafuta ya Roho Mtakatifu ya kukuwezesha kuomba, mafuta ya Roho Mtakatifu ya kukuwezesha kuomba, mafuta, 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 mafuta yanamiminika. Wale wenye juhudi, wale wenye kiu wanamiminiwa, wanamiminiwa mafuta mchana leo. Unamiminiwa mafuta, mafuta yanamiminwa, yanamiminwa mafuta katika jina la Yesu. Endelea, endelea, endelea kuomba, endelea kuomba. Kiu yako, juhudi yako mchana leo itakupeleka sehemu fulani, itakuvusha sehemu fulani. Hiyo juhudi yako, endelea kuomba, endelea kuomba, ujazwe na nguvu za Mungu. Mafuta ya Roho Mtakatifu ya kumiminikia, umiminiwe mafuta, umiminiwe mafuta, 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 mafuta Bwana, tumiminie. Yesu mfalme, tumiminie. Mungu wa milele, tumiminie mafuta, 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 mafuta ya Roho Mtakatifu yanamiminika, yanamiminika, yanamiminika mafuta, mafuta yanamiminika, mafuta ya maombi. Utaomba masaa mengi, utaomba masaa mengi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea, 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 endelea. Mwambie Roho wa Mungu, mwambie Roho wa Mungu akujaze. Endelea kuomba ujazo wa Roho Mtakatifu. Malaika wanakumiminia mafuta kwenye vichwa. Kuna watu ambao wako tayari wanaomiminiwa mafuta kwenye vichwa vyao. Mafuta ya maombi, mafuta ya maombi yanamiminwa. Malaika za Bwana wanakumiminia mafuta, mafuta ya maombi, mafuta ya kuomba bila kukata tamaa, mafuta ya kuombea huduma, mafuta ya kuombea ufalme wa Mungu. Unamiminiwa mafuta, unamiminiwa mafuta, mafuta ya maombi yanamiminwa juu yako. Juhudi yako, juhudi yako inakupa mafuta mengi zaidi. Juhudi yako na kiu yako inakusababisha uwekewe mafuta mengi zaidi. Katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, Kwa damu yako e Bwana, damu yako e Mungu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Yes, mafuta, mafuta ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, unahitaji mafuta. Ninaomba nimiminie mafuta mchana leo, mafuta ya kuomba, mafuta ya kuomba masaa mengi. Ye barabashadada, endereboshada, yebo daramanabam, yebo dabosa, riba tarandabosa, taramandebosa, mafuta, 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 mandebos. Yes, yes, yes. Miminie mafuta, malaika za Bwana, miminie mafuta.